Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Nikienda kumaliza namaliza. Nikienda kumaliza
Yes sir.
hapa Nakuru, tudumishe amani. My sister, mimi hauniwezi. Hauniwezi, usione niko mrahisi.
Lakini wacha kudanganya watu.
Na usione nimekuja hapa hivi hivi.
Ni Gachagua unaongea mambo.
Wewe enda fanya mkutano yako huko. Watu wakuje, uwadanganye, uambie Gachagua ni mzuri. Wakuje. Mimi hawa ni wangu.
Hii ni Gachagua.
Enda uwadanganye wako huko, mimi hawa mimi ndio nawadanganya. Okay? Hiyo ndio democracy. Nini nakuuma? What is biting you?
Mambo ya Gachagua achana na
We kwenda huko. Napiga kelele. Mimi nimezaliwa Nakuru. We umekuja. Mimi ni mtu wa Flamingo. Ukiniguza utajua niko na mikora mingi kukuliko.
Wewe.
Mimi nimezaliwa Flamingo.
Jambo. Habari yako?
Jambo sana, unataka kunishika?
Nakushikia nini?
Una sere yako utanipeleka. Wacha nimalize kazi yangu brother.
Gani? Wewe umesikia hapa kuna uhubiri.
Mimi sihubiri, mimi nahamasisha watu.
Kuna maisha nini? Siende kwa uwanja huko. Si hapa leo.
Ni hii ndio kiwanja.
Si hapa leo.
Kuna kiwanja gani?
Unajua ukizidi saa hii tunaona nabebwa.
Brother, ukizidi utanishika, utanipeleka sera gani? Namba ya OCPD iko hapa.
Haina shida. Ndachukua ndapeleka pale kwa ofisi sasa hivi.
Utapeleka tu. Ndakuja niichukue. Peleka hapo. Na nikikuja niichukue na njia mbaya, my brother, hebu nirudishie hiyo kitu yangu. Hatutaambiana vizuri. Ona huyu.
Umerudi chini.
Sirudi chini.
mambo ya Gachagua.
Sirudi chini. Hawezi kunizima huyu. Na unipatie shilingi yangu 100. Nimekupatia. Halo? Na sitaacha kuongea kwa sababu ya kamera. Taongea tu.
Umeelewa wewe?
Kwani Rigathi ni baba yako ama ni shosho yako? Ni shosho yako. Unaona na kuogopa? Mimi sikuagi na uoga. Na nyinyi tumikola twa Nakuru, tumikola twa Nakuru. Mimi nimedeal na mikora wa Nairobi brother. Wewe. Why Ruto will win the 2027 election? Number one point. Katika historia ya Kenya hakuna president ameshawahi tolewa midterm. Ati umegonga miaka 5, imebakia miaka 5 utoke. Kwani wewe ni mjinga? Hata mimi siwezi toka. Raila alishinda 2007. By the first day Raila alikuwa ameshinda Kibaki na 1 million votes. Ilikuwa ni Wakikuyu peke yake against the rest. Si ni ukweli? Wakamba walikuwa na Raila, Waluya wote walikuwa na Raila, Wajaluo walikuwa na Raila, Ruto na Wakale walikuwa na Raila. Wakapiga kura, wakahesabu. Siku ya kwanza Raila alikuwa ameshinda Kibaki na 1 million votes. Kura zikasimama kidogo. Wakahesabu. By the second day zikaanza kuyoyoma. Za Raila zinakuwa chache, za Kibaki zinakuwa nyingi. Haidhuru, ikafika ni siku ya mwisho. Sasa Raila amemshindia Kibaki na kura. Ilikuwa ni kura 60, ilikuwa ni kura 10,000. We, Raila ameshinda Kibaki. Wakasema lakini imebaki constituency moja, moja tu. Ndio tumalize kuhesabu hii kura. We, watu wote wakauliza ni constituency gani? Waliposema Tharaka Nithi, Tharaka Nithi.
Hapo ndio post election violence ilitokea Tharaka Nithi. Wakauliza iko na watu wangapi? 102,000. We unaweza ngojea na wote ni Wakikuyu. Serikali ni malaya mzee brother. Raila hatakuwa namba 2, atakuwa namba 3. Kwa nini? Chama cha ODM kitamezwa na chama cha UDA. Hiyo ndiyo kazi ya Ruto. Sisi Wakikuyu tulikuwa na chama mzuri ilikuwa inaitwa TNA. Tukashikana na URP ya Ruto. Baada wakati wa election ilipofika, Ruto alikuwa amechukua Wakikuyu wote. Hii Wakikuyu unaona wanachukia Ruto hawa. Hawa ndio walipigia Ruto. Na hao ndio walituletea hii mashida yote unaona Kenya. We, mashida unaona ni sisi tulijiletea. Na hakukuwa na Mkikuyu hakuwa anabeba wheelbarrow. Unajua wheelbarrow vile iko mzito. Wakikuyu walikuwa wanabeba juu, wanasema mimi ni hasra. Na saa hii ndio wana complain na nguvu sana. Haki Kenya na mambo ya siasa. Unaona hii Wajaluo hii? Hii Wajaluo unaona hii? Wakikuyu wote, population ya Wakikuyu ni 10 million. Lakini zaidi ya Wakikuyu, Rigathi hatapata kura kwa mtu mwingine yoyote, kwa sababu shida yake anasema ni chama ya Wakikuyu. Waluya wamemtoroka. Musalia Mudavadi huko na Ruto. Malala hai sio mkubwa wa Waluya. Jaluo Raila lazima asimame. Wakamba serikali itanunua Kalonzo Musyoka dakika ya mwisho. Kalonzo hatasimama, Kalonzo yuko sokoni. Wewe umeshaona Kalonzo amesimama? Kalonzo anaangalia ni nani yuko na pesa nyingi. Na Uhuru wa support. Wakati Matiang'i jana, Matiang'i ameambiwa na Rigathi atafute Wakisii, ati Wakisii wakuwe 2.5 million. Hiyo ni kama kuambia shosho wenyu wakuwe virgin. Yaani Wakisii wenyewe duniani ni 400,000. Wale wanapiga kura ni 200,000. Watatoa wapi 2.5 million voters? Si unaona Matiang'i amejiondoa, na Matiang'i alikuwa project ya Uhuru. Kwa hivyo Uhuru na Rigathi hawako pamoja. Rigathi hana pesa, atawezaje kumnunua Kalonzo Musyoka? Na Kalonzo Musyoka ni mwanabiashara. Kalonzo hana matumaini ya kurudi, yeye anataka pesa na serikali itamnunua. Hakuna kazi duniani Ruto amejua kama ya kununua watu.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.